Aliye mbele yako anaitwa Badi Marioo. Kaka, mambo vipi?
Ah, poa bro.
Kinyamwezi.
Ah, oji sana.
Badi kama Badi.
CEO Bad Nation, Toto Bad.
Okay. MARIOO. Wanakuita Marioo au pacha wa Marioo?
Ah, waga wanataka pacha wa Marioo.
Wengi wanakuitaga pacha wa Marioo. Kwa nini wanakuita pacha wa Marioo?
Ah, kwa sababu watu tofauti tofauti pia wananiambia na mfanano na Marioo, kwa ni hivyo. Kwa hiyo ndio maana watu wanaita pacha wa Marioo.
Hivyo wanakuita pacha wa Marioo au unajiita pacha wa Marioo?
Ah, sio mimi, ni watu, kwa sababu watu tofauti tofauti, kwa sababu kila nakopita kila mtu wa Marioo, wa Badi, wa Badi, so ni watu.
Ila unaamini kwamba wewe na Marioo mnafanana?
Naamini kwa sababu watu wakishaanza kuamini kuanzia wawili kwenda mbele, jua lisemalo limo.
Okay. Kati ya wewe na Marioo nani anamuiga mwenzie?
Ah, naweza kusema mimi labda mimi namuiga yeye kwa sababu ni mtu ambaye namkubali na appreciate.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unamkubali sana Marioo?
Marioo napenda sana kazi zake, afu pia Marioo ni mtu fulani peace sana. Yeah.
Marioo Piski vipi? Mmewahi kufanya michongo naye huko before ikaenda fresh ama inakuwaje?
Hapana, Marioo ni mtu wa watu kwa sababu japo anisaidii mimi lakini watu ambao wanawasaidia naona. Yeah.
Okay, kwa nini hakusaidii? Licha wewe kuwa, maana wewe ni kama icon yake hapa Kariakoo. Watu wakikuona wanamuona Marioo. Kwa nini Marioo hajawahi kujisikia kufanya kitu kwa ajili yako? Kwa sababu ni we ni kama balozi wa brand ya Marioo hapa Kariakoo. Unahisi wapi ambako unakwama?
Ah, mimi naamini kwamba toka zamani sana waga najifunza kufanya kila kitu kwa hatua. Kwa hiyo namaanisha Marioo labda bado hajaona kitu ambacho cha kusema mimi cha kuinspire, lakini muda ukifika Marioo ni mtu ata bless tu. Yeah.
Kwa hiyo una matumaini kwamba one day wewe na Marioo yanaweza yakawiva.
Natamani tu siku moja tu Marioo nikutana naye hivi na hivi face to face, ndio hivyo furaha yangu.
Sasa yakiiva wewe na Marioo nahisi ni kwa engo gani hasa? Yaani Marioo akiamua kupe deal, anaweza kukupa deal kwa engo gani hasa ambayo wewe ndo konki kwa engo hiyo?
Ah, mimi ni stylish, mimi ni muuzaji nguo, sio mwenyewe upoaji wangu ni yeye.
Ili vazi umedesign mwenyewe?
Oh, hizi vazi design mwenyewe. Yeah.
Okay. Baada ya kuambiwa kwamba umefanana na Marioo, kitu gani ambacho watu wanakuambia sana kwamba wewe na Marioo mnaendana?
Ah, watu wananiambia kwanza kuanzia sura yangu, pia cutting zangu, yani style yangu ambayo yani design zangu, outfit zangu, nguo zangu navaa kama yeye.
Okay. Naona hadi pua mwanangu tukaweka kipini.
Ah, kawaida ni unyama.
Hapo ni baada ya Marioo kuweka au alikuwa kabla?
Ah, baada ya Marioo kuweka.
Na wewe ukaweka. Okay, ili muendelee kufanana zaidi, au sio?
Ah, ndo hivyo nime appreciate tu, nimependa na mimi nikasema sio swala, ngoja nifanye.
Ni faida zipi ambazo umeanza kuzipata tangu umekuwa na hali ya kufananishwa na Marioo? Ni faida zipi ambazo umekuwa ukizipata zaidi?
Faida ni nyingi sana kwa sababu one time moja pia watu wanatokea kuniamini. Nikienda sehemu tofauti tofauti pia watu wananiamini, wananikubali, wanani appreciate. So ni kitu kimoja kikubwa sana kwangu mimi hicho kitu. Yes.
Okay. Kwa upande wa familia, haijawahi kuleta shida hii kwamba we vipi? Mbona unabadilika badilika mionekano ya ajabu, umeanza kuwa mtoto wa ajabu. Unajifanya Marioo wakati Marioo yeye anaingiza pesa kisanaa. Wewe unapata nini katika huku kujibadilisha? Unavaa kipini puani kwa nini? Hii haijawahi kuleta issue kwenye familia?
Ah, je, kuleta issue kwa sababu uzuri wa Marioo, Marioo ni msanii mkubwa sana, afa ambaye anajulikana Tanzania mzima. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna mtu ambaye hamjui Marioo. Kwa hiyo ndio maana hata wazazi wangu wenyewe pia wananiita mimi Marioo.
Okay.
Yes.
Ukipewa nafasi ya kumwomba Marioo kitu, unaweza kumwomba nini?
Ah, mimi naomba tu support yake, support yake kwamba one time moja nataka tu support yake, sio mpaka labda nini, no, support yake tu labda maybe kwa, labda kwa sababu ni mtu ambaye namkubali Marioo, labda kwa support ambayo naweza kusema labda kwangu mimi Marioo anifanyie, yani tu ni ukaribu naye tu basi, yani mimi nijue tu kwamba kuna mtu ambaye anamappreciate, anamkubali hivyo.
Usije ukasema wewe ni mpenzi wa Marioo wakati kumbe hata kwenye show yake moja hujawahi kwenda. Umewahi kuhudhuria show ngapi za Marioo?
Show za Marioo naendaga sana. Kama mfano niliendaga show yake ya mwisho is a good son. Yes, warehouse nilienda.
Na ulivyoingia mle ndani ilikuwaje? Watoto wazuri na nini?
Kama kawaida, kama unavyoona tena unatoka na kijiji tu anaone bado.
Kwa mboga unaziokota sana Kariakoo.
Kila mtu atamani awe Paula yeye. Kila mtu atamani awe Paula.
Labda tamani ya Paula.
Eh.
Okay. Wale wa kukuomba picha huwa inakuwaje?
Picha kuna wante moja ujue mimi kuna watu wengine wanaweza kupiga nao picha, inategemea na wewe una mood gani. Yes, yeah, anategemea mwenyewe umemkaje, una mood gani. Yes, unaweza kupiga nao picha. Wapo ni wengi wanaomba picha.
Okay. Kwa tunakufahamu kama nani?
Pacha wa Marioo.
Pacha wa Marioo.
Yes.
Na una feel proud kuitwa pacha wa Marioo.
Ana enjoy sana.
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 Okay. Kwenye upande wa uvaaji, naona nowadays Marioo anavaa, yani mavazi ambayo anavaa Marioo ni kama haya ya ulovaa wewe sana, ndo naona anavovaa nowadays.
Ni stylish wake wa sasa hivi na wewe mnajuana au vipi?
Hapana, kwa sababu naweza nikasema ma stylist ni wengi tofauti tofauti pia. Kwa hiyo inategemea, sijui ni nani MARIOO ambaye anamdesign. Yes, mimi mwenyewe pia naweza nikadesign, alafu pia na mimi mwenyewe pia kuna designer wangu hapa namkubali, anaweza shughuli. Yes, kuna design moja inaitwa Malumbi Claw. Huyo ni design moja noma sana, ana balaa sana, anaweza sana. One moja ndo anahusika sana kwenye kodi zangu.
Kitu pekee anachokukosha MARIOO sana katika vyote ni nini?
Uimbaji wake tu. Yes, MARIOO ni ana uimbaji mmoja tofauti, alafu MARIOO ana talent moja kubwa sana. Ana kipaji kikubwa. Mwenyezi Mungu naamini atamfanyia pesa, atafika mbali.
Okay. Kwenye tuzo za mwaka huu unahisi MARIOO anaweza kuchukua tuzo ngapi?
MARIOO naweza nikasema achukua tuzo zote, maana ni msanii mmoja bora sana. Kwa sababu ukizungumzia katika wasanii upcoming, MARIOO, yaani kusema kwa sababu kusema wasanii top 4 lazima MARIOO mtaje.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unahisi anaweza kuchukua kipengele gani, yani msanii bora, wimbo bora na nini na nini?
Kwanza tuna albamu bora, tunachukua albamu bora ya mwaka, hiyo ni ya kwetu. Msanii bora pia kama kawaida yetu tunachukua, tuna tuzo nyingi sana. Kwa hiyo na inshallah naamini Mwenyezi Mungu mwaka huu atafanya mambo mengi makubwa makubwa zaidi na zaidi. Alafu naamini sana sasa hivi atajitahidi na kupiga show za international, yani nje kwa nje. Yes, kwa hiyo naamini muziki wake kila siku anazidi kupaa. Kwa hiyo kama ukiangalia hata kwenye Audiomack nini, kwa hiyo namba nyingi zinaongezeka. Kwa hiyo ni kitu kimoja kikubwa sana na appreciate sana, na Mungu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amfanyie wepesi kweli.
Okay. Unaamini kwamba ni kweli Diamond huwa anambania MARIOO kinamna fulani kwa sababu zishatokea hapa kati eka eka maneno ya watu wakawa wanadai kwamba kuna namna Diamond anafanya kitu ili labda kumpoteza MARIOO, kwa sababu MARIOO akiachia ngoma kali yeye anampandishia, lakini vile vile MARIOO akimwalika kwenye eventi zake aendi, ila yeye Diamond akimwalika MARIOO kwenye eventi zake MARIOO anaenda. Unahisi hili lina uhakika wote au lina ukweli wote?
Kwa mimi ninavyoona hapana, Diamond hawezi akampandisha, hawezi labda Diamond na MARIOO hapo sawa. Alafu kwa MARIOO na Diamond wote tunafanya biashara. Alafu wote hapo kwenye endurance. Kwa hiyo sawa sawa, wewe unaweza kauza nguo hapa na mwingine na mwenzako anauza nguo hapa. Kwa hiyo wewe ukishusha mali mpya, mwenzako anashusha mali mpya, lakini tu kikubwa deal focus wewe kama wewe na mziki wako na maisha yako pia.
Okay.
Yeah.
Kama pacha wa MARIOO, unahisi kati ya MARIOO na Mbosso nani mkali?
Badi.
MARIOO mkali.
Ushasikia tena mtoto Badi, maana ni Badi ni mtu mmoja afai, haiwezekani. Badi.
Alafu MARIOO na Jay Melody.
Badi.
Mbosso na Jay Melody.
MARIOO simfananishe kwa sababu MARIOO ni msanii.
Mbosso na Jay Melody.
Mbosso na Jay Melody. Namkubali Mbosso, namkubali Mbosso, Mbosso anaweza sana.
Namkubali sana Mbosso.
Yeah, Mbosso noma.
Ulipokeaje taarifa za Mbosso kuondoka WCB?
Kwangu mimi ni mzuri kwa sababu unabadilisha mazingira, yes. Kwa hiyo ni industry unaachiwa na unaangalia maisha mengine.
Okay. Neno moja kwa MARIOO.
MARIOO namkubali sana, na appreciate, love you.